Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa wakazi wa eneo hili, vijana wenu sasa hawa Mwenyezi Mungu amewachukua, wanataka kuondoka sasa kwa ajili ya kwenda kuandaliwa kuzikwa msikitini, baadaye makaburini. Lakini hatuwezi kuruhusiwa kufanya hayo. Kwanza tutangaze mawili ya wajibu kwa wenye Uislamu. Wafiwa wanasema Hamza na mdogo wake, kama kuna mtu amemwazima chochote kile, pesa au kitu gani, wanasema uwanja wa kusema ni huu, aje aseme shilingi ngapi alikopa yeye na mdogo wake. Basi kama kuna uwezekano wa sasa kutoa hiyo haki yake itatoka, kama haipo basi makubaliano yatafanyika, lakini haki yako haitopotea. Upande mmoja. Wa pili, yeye sasa marehemu alikuwa na haki yake walio hai, hajachukua kuchukua haki yako na kutoa haki ya marehemu yanaachwa wazi wakati wowote tu. Ukifika hapa unajitangaza, unapewa haki yako. Na kwa sasa hivi kuna mgawanyiko au kuna tofauti ya watu. Kuna watu Mungu amewaumba na aibu, na Bwana Mtume asema kwa alhayau min alimani, mtu kuona aibu basi ni dalili kuwa huyo ameamini, ni Muislamu wa imani hasa. Kama mtu hana aibu, aibu kidogo ni kasoro. Hasa kwa sababu ya kuogopa hilo, watu wenye aibu wale waje wakati wowote wa stara, waje waseme, waache aibu yao ikae. Ajua sio kuwa na aibu, haje tu na macho yake ameyatoa, haja asema, atapewa haki yake. Kama nilivyosema, kwa haya mawili yote haya, wakati wowote usiku saa ngapi, aje tu hapa. Sasa sisi tunaondoka kwenda msikitini, tuombeeni dua tukamzika salama. Kama tulivyosema, baada ya kuzika tunarudi hapa kwa ajili ya sadaka yao ile pale. Tule ile, Mwenyezi Mungu awapelekee sadaka hiyo, awasamee makosa yao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu hasa kifo chenyewe hiki kimewakuta ghafla, wengine wameshalala, hawezi wakajiandaa kumuomba Mwenyezi Mungu awasamee. Sasa tunamuomba kwa niaba yetu sisi Mwenyezi Mungu, kwa huruma yetu sisi kutuhurumia, basi wasamee viumbe wako hawa. Yaliyowakuta haya yawe ndio adhabu yao, iwe ndio hii tu, isiongezeke tena huko. Wewe ni mwingi wa huruma. Alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaondoka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.